Walifika, lakini kwa haraka haraka hawajaishinda Kombe la Dunia. Wamefika fainali ya Kombe la Dunia mara tatu, mwaka 1974, mwaka 1978 na vile vile mwaka 2010 nchini Afrika Kusini wakiwa na kina Arjen Robben, na walishinda mechi zao za kundi A na kutoka sare dhidi ya Ecuador. Hii ndio safari nzima ya Uholanzi. Mechi ya kwanza dhidi ya Senegal, Lions of Teranga walipiga magoli 4-0. Qatar waliweza kuipiga magoli 2 kwa mtungi vile vile, na kisha kutoka sare ya goli 1-1 dhidi ya Ecuador. Mechi ya raundi ya mwisho kabisa ya 16 waliweza kucharaza taifa la Marekani, lakini Pulisic kwa magoli 3-1.
Wamekuwa na run mzuri. Game ya kwanza tuliona Senegal ndio wali struggle more than vile Netherlands wali struggle, but vile wali proceed hadi hiyo game ya United States. Kidogo mimi nilikuwa nafikiri United States wanaweza wa surprise juu niliwa underrate tukiingia kwa tournament, but vile walianza kucheza vizuri mimi nikafikiri wanaweza wakalia vizuri, wanaweza wakalia hapo kwa hiyo game ya round ya 16, lakini Netherlands walitoka na their famous back three na tunaona saizi waliwapiga mabao 3-1, so mi naweza sema tu ni wako na squad depth nzuri, alafu utapata wachezaji wao wengine wengi ni wazoefu sana wazuri, watu kama kina De Jong ni very offensive na ni defensive pia, so Netherlands mi naona wako vile wametoka that far, wamecheza vizuri kwa I think they are ready kuchallenge Argentina.
Safi kabisa. Safari ya Ufaransa kidogo tuko tumeandikisha, kwa hiyo kwenye